Washiriki, mniruhusu nitumie muda huu adhimu kabisa kuwapongeza washiriki wetu wote kwa kada zote. Kwa ujumla, niseme kwa niaba ya afande mkuu wa majeshi na wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama, nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kutuletea heshima Tanzania. Narudia, napenda kwa niaba ya afande mkuu wa majeshi na wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama niseme hongereni sana kwa kutuletea Tanzania heshima hii ambayo tunaongea leo.
Zoezi Ushirikiano Imara limeendeshwa kwa mafanikio makubwa. Baadhi ya mafanikio katika zoezi hilo ni ifuatavyo. Washiriki waliweza kujua kazi na majukumu ya wanadhimu katika ngazi mbalimbali ikiwa mission headquarter, makao makuu ya kikosi, lakini pia makao makuu ya polisi, Civil Police Component Headquarter na makao makuu ya raia Civilian Component Headquarter. Lakini wengine waliweza kujua majukumu ya umpire na evaluator, wathamini na waelekezi wa zoezi. Afande mgeni rasmi pia washiriki, mojawapo ya mafanikio ni kuimarishwa kwa ujuzi wa kutathmini hali na kupanga taarifa, yani briefing, katika utekelezaji wa zoezi.
Tumejifunza mambo mbalimbali ambayo yatatusaidia katika utendaji wetu wa kila siku kwenye masuala ya operation. Kwa mfano, kuna sehemu ambayo tulijifunza namna gani ya kuandaa campaign plan. Campaign plan kwetu si polisi ni ile operation order ambayo inaandaliwa kwa ajili ya utendaji wa operation. Lakini pia tumejifunza namna gani ya kuongoza askari wadogo au kwenye commanding tunatakiwa kuwaongoza namna gani.